Mambo vipi mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa ya Bizoza Media. Kama ndo mara yako ya kwanza, basi nikusii usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bwana mama mzazi wa Diamond Platnumz leo hii ameamua kuweza kudhibitisha kila kitu kuhusiana na ndoa ambayo Diamond Platnumz ameweza kuifunga, na leo hii bibi huyo ameweza kufunguka na kusema kwamba siku zote nimekuwa nikikaa kimya, siongelei kuhusiana na hii ndoa ya Aaliyah pamoja na mrembo Zuchu, lakini leo wacha niweze kuwapa uwazi wa maisha ya Diamond Platnumz na Aaliyah kiujumla. Kitu ambacho alichoweza kukisema bibi huyu ambaye mama mzazi wa Diamond Platnumz aliweza kusema kwamba kiukweli Diamond Platnumz anampenda sana bibi Aaliyah, yani kiufupi hawa watu wanapendana, na ndio maana siku zote nimekuwa mtu ambaye naonekana mbaya, lakini mimi nilikuwa napambania penzi ambalo nilikuwa naona kabisa kwamba hawa watu wakishafunga ndoa kuna namna fulani hivi wataweza kufika mbali. Sasa kwa nini nisipiganie hili penzi ili kila kitu kiweze kwenda kuwa sawa? Lakini licha ya hayo yote ambayo yaliyoweza kuenea mitandaoni, lakini nataka kuambia kitu kimoja kwamba Diamond Platnumz ni kiumbe mzuri sana na pia anajali mwanamke wake, na sijajua ni kwa nini watu wamekuwa wakimchukia kuhusiana na yeye kumchezea bibi Zuchu, bali Zuchu ndiye ambaye aliyeweza kujichezea na sio bwana mkubwa Diamond Platnumz ambaye yeye ndo ameweza kumchezea. Sasa kutokana na hii kauli, watu wengi wamebaki kuwa midomo wazi na kusema kwamba hii imekaaje, yani Zuchu ndo amchezee tena Diamond Platnumz, na kati siku zote tunajua kwamba Diamond ndiye ambaye anamchezea bibie Zuchu. Kiukweli hii inaumiza na inasikitisha sana kuweza kuona kila siku mrembo wa watu Zuchu anatupiwa lawama nyingi sana kuhusiana na kuwa mbaya. Kiukweli tuliweza kuona Mwijaku aliweza kuliongelea, Babalevo pia aliweza kuliongelea na akisema kwamba Diamond Platnumz ameweza kuoa na pia Zuchu alikuwa mwanamke ambaye ni muhimu sana kwake, lakini sijajua ni kitu gani ambacho kilichoweza kuwakutanisha na kuwagombanisha hawa watu. Kiukweli kwa upande wangu sijui chochote, ila namuomba Mungu waendelee kupendana kadri siku zinavyozidi kwenda. Ninaamini ipo siku watakubaliana na kila kitu kitakuwa safi kabisa. Bwana, hayo ndio mambo ambayo bwana mkubwa Mwijaku pamoja na Babalevo waliweza kufunguka. Kikubwa zaidi waliendelea kuweza kumwombea bibi Zuchu na kumwambia kwamba hakika kila kitu kitakuwa sawa kutokana na haya yote ambayo yanayoendelea. Inaonekana bibi Zuchu ni mtu ambaye anapewa huzuni sana na mashabiki kutokana na mateso ambayo anayoyapitia kwenye ndoa yake, na watu wengi wamekuwa wakimtetea sana na kusema kwamba bibi Zuchu anapitia mateso makubwa sana. Lakini licha ya yote haya, Mama Dangote yeye aliweza kung'ang'ania na kusema kwamba Diamond Platnumz amemuoa Aaliyah na Aaliyah ndiyo kipenzi tosha kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz, hatuhitaji kuweza kupata mwanamke mwingineo. E bwana, mambo ndo kama hivyo unavyozidi kuona yanazidi kutaradadi kwenye familia ya bwana mkubwa Diamond Platnumz, na mambo yako good kabisa. Nataka nikukumbushe kitu kimoja, kama ndo mara yako kwanza kufuatilia channel tupendwa hii hapa ya Bizoza Media, basi nikusii usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bwana, licha ya mambo yote kuweza kuenea, lakini bibi Zuchu inaonekana amebaki kwenye msimamo wake ule ule wa kuto kuweza kujibu chochote kuhusiana na hili sakata zima ambalo linaloendelea sasa hivi, bwana mkubwa Diamond Platnumz kuweza ku.